Asante. Baada ya mapumziko mafupi ni wasaji letu mkoani. Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Bi Sakina Mohamed amesema hatawafumbia macho baadhi ya viongozi wanaokwamisha maendeleo kwa kuambia wananchi wasijitolee kuchangia nguvu kazi katika shughuli za miradi, hali inayochangia miradi kutokamilika kwa wakati. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Sakina Mohamed amefanya ziara siku moja katika miradi ya elimu na afya, ambapo amekuta mradi wa kituo cha afya Lubunga unasuasua, na kubwa hapa ni wananchi wamekatazwa kuchangia kwa madai fedha zilizoletwa na serikali zitakamilisha mradi huo. Wananchi wametakiwa kuchangia nguvu kazi zao kama vile kuleta mchanga, maji, kokoto na kuchimba msingi.
Tukaanza kufyatua tofali kuanzia hiyo Januari mpaka leo. Sasa mkija kuniambia kwamba hata kipindi tunafyatua tofali na kuendelea vitu vingine, bado nguvu ilikuwa inakusuasua sana. Kwa hiyo tunahitaji kubadilika.
Ikawa changamoto kavuruga kila system zote, lakini kiutaratibu wananchi wa Rugunga walikuwa wameshakubali na wameelewa vizuri katika kushughulikia mradi wao.
Kikao baina ya mkuu wa wilaya na watendaji kinafanyika ili kuona tatizo lilipo na namna ya kulitatua.
Kutia nia yakiwa yanasikika kwa wananchi ni kutaka kumchafua nani? Mwenyekiti wetu wa kata ambaye ni mheshimiwa diwani. Sasa haya makundi yameleteleza mpaka kuingiza sumu kwa wananchi ambao ni sumu.
Mkuu wa wilaya Mbogwe Sakina Mohamed amewataka viongozi kuwa na uwazi katika shughuli za maendeleo kama kuwasomea wananchi mapato na matumizi na pia kuwa na mikutano, hali itakayochangia kuwaamini na kuwataka wananchi wachangie shughuli za kimaendeleo.
10% tu, na wenyewe tumesema hatutaki fedha yako. Jamani, tuelewane hapo, hatutaki fedha. Alafu wewe sijui ni kiongozi sijui ni mtumishi, unatoka kwenda kumwambia mwananchi asichangie. Halikadhalika wenye nani watendaji wa vijiji, aidha kadhalika mtendaji wa kata, tukahamasishe maendeleo ili tupate maendeleo. Hicho kituo cha afya ni kwa ajili yetu sisi. Tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea fedha hizo. Fedha ni nyingi hizo jamani, sawa jamani, milioni 450 ni nyingi mno. Kwa hiyo tusizifanyie masihara.
Baada ya kikao hiki sasa ni ahadi za utekelezaji wa kuhakikisha michango ya nguvu kazi zinapatikana.
Tutazidi tena kuwaomba wananchi wajitolee, wasianguke mioyo kulingana na kauli ambazo zilitolewa.
Nikitoka hapa nitakwenda kuhakikisha wananchi wangu wanachangia mchango kwa 100%.
Asante sana.
Aidha, watendaji wa vijiji na kata wametakiwa kuhakikisha wanasikiliza kero za wananchi na kusimamia miradi ya maendeleo. Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.
Punde ni habari za biashara na uchumi. Uongozi wa kampuni ya mafuta ya GBP Tanzania.